Mnyama aina ya chui aliyevamia makazi ya watu katika mtaa wa Usalama, kata ya Mahina, jijini Mwanza na kudaiwa kujeruhi watu wanne akiwemo mtoto wa miaka 10 pamoja na askari wawili wa mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori amedhibitiwa na kuuawa kwa kupigwa risasi kufuatia operesheni iliyoendeshwa na askari wa mamlaka ya uhifadhi kwa kushirikiana na askari polisi pamoja na wananchi. Wakizungumza, baadhi ya wananchi wa eneo hilo wamepongeza mamlaka kwa kuhakikisha inarejesha amani kwa wananchi, kwani mnyama huyo alileta taharuki kwa wakazi wa mtaa huo.
Vuta vuta ukimbie. Piteni hapa.
Mimi kwa jina naitwa Sara Lucas Mwita. Mimi nilistukia, nilikuwa nimekaa uwanjani pale nje huku kwa mbele, nikastukia mtoto analia. Mama, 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 nangato mama, naliumbwa. Liumbwa, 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 liumbwa. Nikakimbia nikazunguka kule, nikasikia kishindo pukuru. Baadaye nikazunguka kule nyuma. Kuzunguka kule nyuma nakutana mtoto ameshajauliwa na hilo lidudu. Akaniambia mama, hii sio umbwa, nimejauliwa na mnyama, hata sijui ni mnyama gani. Basi mtoto akawa yani anatoka damu kwa nguvu, likamjarue mkononi, likamjarue tumboni. Baadaye nikachukua mtoto nikaenda nikachukua barua huko kituoni, nikampeleka hospitalini. Tulilala tuna hofu kweli. Tulilala na hofu hata nje hatukutoka. Ila sasa hivi yani afadhali, hata nashukuru kabisa waliotufanyia hichi kitendo, hata na watoto. Na mtoto wangu lakini anaendelea vizuri, sio kwamba hali yake ni mbaya sana.
Naitwa Regina Kanyere, balozi wa mtaa huu. Kwa kweli hiyo tukio ni libaya, hatujawahi kuona sehemu yoyote. Tunasikia kwenye misitu ambao watu wameyafuga kwenye mahifadhi, lakini kwa leo hii tumeliona kwenye mtaa wetu wa Mahina. Mimi nitakataa kama wakisema kwamba masuala ya kishirikina, labda sijui lilikokuwa limetokea, labda limetoroka. Kwa kweli pale sijaelewa, lakini rumors ya watu wanasema kwamba ni maneno ya kishirikina. Mimi sijaamini kwamba kweli ni maneno ya kishirikina.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Usalama kata ya Mahina, pamoja na kuishukuru serikali, amewataka wananchi kuwa na utaratibu wa kuripoti mapema pale wanapoona wanyama wakali kwenye maeneo yao, huku akidai kuna baadhi ya wananchi walimuona chui huyo kwa muda mrefu bila kutoa taarifa hadi pale alipoonekana kuleta madhara kwa binadamu.
Kwa majina naitwa William Mganga, mwenyekiti wa mtaa wa Mahina. Kuhusu taarifa za mnyama kuingia kwenye mtaa wangu nilizipata hapo jana, lakini baada ya kuwa nimezipata ikabidi nifanye ufuatiliaji. Cha kwanza nilichokifanya, niliwasiliana na mkuu wa kituo cha polisi Nyakato, na baada ya hapo alinipa ushirikiano kwa kuwasiliana na maaskari wa wanyamapori kwa ajili ya kuja kufanya utaratibu wa kufuatilia kuhusu huyo mnyama. Lakini baada ya kuwa nimepata hizo taarifa nikabaini kwamba kuna watu wawili wameshajeruhiwa. Tulifanya kila juhudi, ikaonekana tumeshindwa kwa jana, lakini leo asubuhi tumeamka na hilo zoezi. Bahati nzuri katika kufanikisha hili zoezi wamekuja, tumefanikisha tukamuona, na mpaka sasa tunavyoongea hapa tumefanikiwa kumuua, lakini tumemuua kwa athari kubwa sana, maana amejeruhi maaskari wawili na mpaka sasa hatujui uhai wao kwamba ukoje. Lakini pia ninachotaka tu labda nikiombe ni kwamba kwa wananchi wote wa mtaa huu tunaomba pale wanapoona matukio kama haya watoe taarifa, kwa sababu inasemekana kwamba huyu mnyama sio kwamba ameanza kuonekana jana. Kuna baadhi ya taarifa tulizipata kwamba ameonekana siku nyingi zilizopita. Sasa kama anaonekana alafu watu hawatoi taarifa kuhusu matukio kama haya, wanatutengenezea mazingira mabaya, maana yamepelekea mpaka sasa hatuna uhakika na maaskari wetu wawili, inawezekana tumeshawapoteza. Hii ni kwa sababu ya uzembe wa wananchi wenyewe. Lakini pia hata hawa watu wenye umiliki wa maeneo, kuna maeneo mengine yana mapori ya ovyo ovyo kabisa, hata haieleweki. Tukiwaambia kwamba yafyekwe yapunguzwe hawakubali, na hawa ndio wanachangia kuhifadhi hao wanyama wanapokuwa wamekuja.